Za asubuhi mzee wangu.
Kwema tu, kwema kabisa.
Kwema? Shikamoo bwana.
Marhaba.
Bwana, naona chama lako bwana Simba Sports Club wamemalizana na kocha Fadlu Davids. Pengine wewe taarifa hizi umezisikia na umezipokeaje?
Taarifa nimezipokea. Kocha wa Simba sio Simba walimkataa, ila kocha ndo kaikataa Simba, na Simba ni klabu kubwa, imeanzia tangu enzi ya Sunderland mpaka inakuja kuitwa Simba.
Ndio. Ndio.
Wamepita makocha wengi, sio yeye tu.
Ndio. Ndio.
Na Simba ilikuwa inashinda inashindwa, kwa sababu ule ni mpira na mpira unadunda.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka kwake na kubaki pale kumchukua Hemed Morocco hawajafanya makosa, kwa sababu tuwaone nao makocha wazawa, japo tunawadharau, lakini makocha wazawa nao wamo katika mpira.
Ndio.
Makocha wazawa tunaacha sisi wenyewe tu kwa kutamani makocha wa nje.
Kabisa. Ndio. Kauli yako ya kwanza ulisema kwamba amefariki baba sembuse kocha Davis, Fadlu Davids kuondoka.
Babangu amekufa, mamangu amekufa, na mimi bado naendelea kuishi duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufight tu. Basi na Simba itafight, itapata kocha mwingine na kuendelea na maisha kama ya kawaida.
Kwa hiyo haikuumi wewe kuona Fadlu anaondoka.
Hilo katika soka ni kawaida. Hata watani zetu Yanga vile vile washawahi kuondokewa na makocha, wakapata makocha. Yanga ilitembeza mpaka bakuli, wakaja wakakaa sawa, na mpaka leo imekuwa timu nzuri.
Bwana, kumbe ndio.
Na sisi vile vile tutapata tu kocha mzuri, na Hemed Morocco ni kocha mzuri.
Ndio.
Mbona ametufikisha mbali kwenye chani?
Ndio.
Au tulipofaulu tulipofeli mbele huko ndio tumuone yeye sio kocha?
Hapana.
Morocco ni kocha mzuri tu. Inawezekana kwamba Morocco huyo akawepo tukashinda mechi kibao, na tukimchukua huyo mtu kutoka majuu huko tukaja hapa tukaburuzwa vile vile.
Kweli. Ndio. Kwa unavyoona kocha Fadlu Davids ameondoka, tatizo ni viongozi au tatizo kwa mtazamo wako nadhani tatizo ni wachezaji kumwangusha ama tatizo nini?
Tatizo sio wachezaji kumwangusha, tatizo uongozi. Simba pale kuna kidudu mtu bado hawajakijua. Wakikijua hicho watakuwa wamemaliza utata. Sio wachezaji, wachezaji wako vizuri tu.
Ndio.
Mchezaji si mtu wa kuambiwa, mchezaji si mtu wa kufundishwa.
Ndio.
Kama mwanafunzi unampeleka mwanao darasa la kwanza, anayepata tabu mwalimu wa darasa la kwanza, lakini baadaye anakuja mwalimu wa darasa la saba ndo anakuja yeye kuonekana mwalimu, kumbe mwalimu wa darasa la kwanza.
Ndio. Kwa hiyo pale Simba kuna kidudu mtu pale.
Pale kuna kidudu mtu bila kuficha, lakini wao hawajakigundua. Matokeo yake wanagombana na Mangungu. Mangungu yanamhusu nini?
Ndio.
Na wakati wakubwa wanamuonea tu yule, lakini wenyewe wapo pale wanaohusika.
Wanamuonea Mangungu. Huyo kidudu mtu lini sasa atagundulika huyo?
Atagundulika tu, kwani njia mnafiki, Mwenyezi Mungu amesema njia ya muongo ni fupi tu.
Ndio.
Na hiyo iko siku ataonekana tu.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi mmeridhika na kocha Hemed Morocco.
Tumalizika naye, mwache achukue timu na ataipandisha. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie, tutakwenda naye.
Ndio. Inasemekana mlitaka kumchukua kocha wa Yanga wa zamani anaitwa Gamondi, lakini mkashindwa. Singida wakawabania.
Hilo kwa Gamondi sio tatizo. Unaweza kumchukua Gamondi naye, mbona tumemchukua yule aliondoka naye vile vile tumepigwa. Unaweza kumchukua Gamondi naye kapigwa.
Ndio.
Jana amecheza KMC na Singida. Mbona nani na wote makocha wazungu wale, mbona wenyewe kwa wenyewe wameshindana pale mpaka mmoja kapigwa. Kwani tatizo nini? Kocha bana, kocha yoyote yule, hata hapa nyumbani wapo wanaweza wakatupeleka na tukafika katika maeneo yetu tunayotaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sembusa kata kutuona tunapasua tu.
Ndio. Kwa unamaanisha kwamba sasa muda umefika tuwaamini makocha wetu wazawa.
Tuwaamini. Tatizo letu sisi tunakosa kuwaamini wazawa, na wazawa ndio maana tunawarudisha chini.
Ndio.
Wako wakina Baba Isaya hapa walikuwa wanazitoa timu zilizoshuka daraja, lakini wanakuja wanazipandisha. Ikiwa timu mzuri wanamfukuza, wanaenda kumchukua mchezaji wa kigeni, kocha wa kigeni.
Ndio.
Matokeo yake anakuwepo wapi? Si wanabaki pale pale tu.
Ndio. Kwa hiyo unavyoitazama Simba sasa hivi inaweza ikafanya makubwa kama alivyokuwa Fadlu Davids.
Simba inafanya makubwa. Kwani Fadlu Davids yeye nani? Mungu?
Ndio.
Mpira ni kusoma tu mpira.
Ndio.
Ukijua kufundisha vizuri na wanafunzi watafaulu.
Ndio.
Hata uwe Mswahili, hata uwe Mzungu, kama hujui kufundisha na wanafunzi wanafeli. Sawa sawa na mpira.
Mpira ni sayansi wanasema.
Mpira ni sayansi.
Lazima ujue kufundisha, kuna njia zake.
Lazima ujue kufundisha, kuna njia zake. Kuna njia zake mpira ukijua kufundisha, hata niwe kama mimi nikijua kufundisha mpira watu tutafaulu tu.
Mbele ya Hemed Morocco bila shaka Simba itafanya makubwa.
Inapenya tu. Inapenya.
Kwa hiyo unavyoiangalia Simba hii inaweza ikafika fainali kama msimu uliopita wa CAF.
Inafika. Inafika. Inafika kwa sababu sisi Simba ndio mwanzo wetu unakuwaga mwanzo wa kusuasua, mwisho tunakuwa makali.
Kwa hiyo kumbe wewe unaamini hiki kama kinajirudia tu msimu uliopita.
Yale yale tu. Sisi lazima tupande tu. Wache wacheke hao nani kina Yanga au sijui wafanye nini, lakini pale pale Simba imara.
Inasemekana eti Yanga ndio imemfukuzisha kocha Fadlu Davids. Ingekuwa sio kufungwa na Yanga, pengine Fadlu Davids angekuwepo mpaka leo.
Sisi washabiki tunaumia. Kilichochuuzi hasa kwa huyu Fadlu, yeye yupo, tumefungwa mara 4 na Yanga. Hakuna kocha yeyote aliyoingia Simba pale akafungwa na Yanga mara 4. Kwa hiyo lazima ana uzuri wake na ana ubaya wake.
Ndio.
Kwa hiyo hapo lazima na sisi tunaumia na Simba yetu.
Ndio. Hivi tukio gani pengine unakumbuka labda ambalo lilikuumiza sana la Simba, ni ambalo unaona ili tukio fulani hili bwana nakumbuka hii iliniumiza sana Simba yangu?
Niliumiza mimi katika tukio la Simba kufungwa goli 5. Hilo niliumia rohoni. Kwa mpira sasa hivi mimi Yanga hawezi akanifunga goli 5 kwa kucheza mpira.
Ndio.
Amenifunga kwa maajabu ajabu tu.
Ndio.
Lakini maajabu yenyewe yapo pale, ametumia anavyovitumia.
Ndio.
Kama ni pesa, kama ni sansikiza. Kaza kama ni pesa, kwani Simba na Yanga nani mwenye pesa?
Sijui wewe unadhani nani mwenye pesa?
Simba ana hela nyingi kuliko ni si Yanga. Simba ana hela nyingi kuliko ni Yanga.
Kwa hiyo naamini ni sansikiza kama unavyosema.
Hiyo Sansikiza ipo. Ya mimi si ya mimi. Japo serikali inasema haina, haijui sansikiza, lakini sansikiza ipo.
Kwa hiyo kwenye mpira wa Simba na Yanga sansikiza nayo inachukua nafasi.
Hiyo lazima watu wakalale makaburini. Lazima watu wakalale makaburini.
Ama.
Wewe hujashuhudia kwamba pale uwanja wa Taifa siku moja ilimwagwa chumvi ya mawe pale uwanja mzima, yani imekata uwanja. Silitokea hiyo? Kwa nini wamwage chumvi?
Kwani chumvi ya mawe inasaidia nini?
Chumvi ya mawe inasaidia, ina mambo yake katika sansikiza. Kwa nini shehe akitaka kusomea albadili anakuambia nenda kalete nani chumvi ya mawe? Kwa nini asikwambie ulete chumvi ya unga?
Sasa kwa hiyo Simba nyie chumvi ya mawe hamuioni mpaka mnafungwa mara zote hizi?
Sisi tunatumia mpira. Tunatumia mpira.
Hamtaki kutumia chumvi ya mawe.
Sisi tunataka mpira bwana. Ingekuwa hivyo tungeona hata wenzetu kina Madrid kina nani huko wanafanya vitu kama hivyo, lakini kule mpira wa kitabu tu.
Kwa hiyo mmekubali wenzenu watumie hiyo sansikiza, nyie hamtaki kuitumia.
Sisi tunataka tutumie mpira wa kitabu.
Kwa hiyo mpo tayari kufungwa kila siku.
Hapana, hawezi kutufunga kila siku wale. Mkitaka kuhesabu ni magoli haya. Hata ile kombe aliyochukua juzi hapa ukija kulihesabu Simba kachukua mara 10, Yanga kachukua mara 9. Kwa mwaka huu ndio mara yake ya 9. Mimi nishachukua mara 10 hilo.
Ndio.
Na nishachukua labo labo karibuni mara 4.
Ndio.
Kombe hilo hilo. Lakini leo hawa vijana bala wanapiga kelele tu, hawaelewi mpira. Ile kombe Simba kashalichukua mara 10, Yanga kalichukua mara 9, hii alichukua jana ya 9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa 10 na 9 ni Simba ni watu watano katika kimataifa Afrika. Yanga watu wa 12. 12 na 5 iko wapi na wapi?
Mbali kabisa.
Mbali kabisa. Sasa unasemaje eti Yanga kunifunga mimi ndio awe na mpira?
Kwa hiyo nyinyi mnafungwa kisansikiza.
Hiyo sansikiza hiyo wanaitumia sana wale.
Hivi hivi hamfungiki.
Wewe hawezi, tuweke mpira basi tucheze. Hawezi yule.
Wanasema Yanga wanapitaga kwenye mlango wa nyuma kuingia uwanjani.
Maana yake nini? Maana yake nini? Wanakimbia nini sasa kupita mlango wa mbele? Si wanacheza wala michezo ya kiza.
Kwa hiyo siku zote wakicheza na Simba lazima wanaacha geti kubwa, wanapita mlango wa pembeni wa nyuma.
Angalia magoli yanayofungwa Simba na Yanga. Ya ajabu ajabu tu. Mara wewe nani beki kateleza, mtu anapenya anasukumiza tu. Sasa wewe angalia pale katika hii mechi ya juzi, wachezaji wa Simba wanampa kipa wa Yanga. Kila akienda mpaka pale wanampa kipa. Kwani unafikiri nini? Hii dunia bwana. Hii dunia, dunia da ulimwengu shujaa.
Ina maajabu yake. Kwa hiyo tuseme Simba ipo muda ni utafika ni Yanga atanyamazishwa.
Kipo.
Kwani si sawa na kifo tu? Wewe utatembea tembea, lakini siku Israeli akikupata wewe huna ujanja.
Ndio.
Hata ndugu zako wakikulinda, lakini ujue unaondoka tu.
Ndio. Kwa muda utafika.
Muda utafika tu.
Na huyu kidudu mtu ndani ya Simba atajulikana.
Ataonekana tu.
Atajulikana tu.
Atajulikana tu.
Si. Kwa hiyo muda tusubiri muda.
Muda utafika na sisi tutacheza. Mbona tumempiga hapa mara 4 sina mpaka akatembeza bakuli. Na sisi tutahangaika, tutafika tu pale tunapopataka.
Ama sio? Kwa hiyo Simba uhakika msimu huu.
Simba uhakika msimu huu.
Kombe lipo.
Kombe lipo.
Watu wa mashabiki waondoe shaka.
Wala wasiwe na wasiwasi.
Hata kama mmekosa ngao ya jamii, kombe lipo la ligi.
Ngome ya jamii ile pale sisi wala hatuna mbungi nayo. Kwa sababu sisi kuja kuchukua ngome ya jamii sisi ndio tumechukua mara nyingi kuliko wao. Wao wamechukua mara 9, sisi tumechukua mara 10.
Haoni kama unajitetea.
Sio kujitetea, ndivyo ilivyo, kwani katika vitabu vya historia si vinajiandika? Kujitetea vipi? Kweli si kweli?
Sio mmepigwa?
Kupigwa ni lazima, mtu ukipigwa na jiwe lazima ulie. Hata utakosa kulia.
Ndio. Sasa shukrani mzee.
Haya.